Kufuatia uhuru wa Sudan Kusini, Riek Machar Teny aliteuliwa kama makamu wa rais wa Salva Kiir. Julai mwaka 2013 kulitokea msuguano wa kisiasa uliopelekea Rais Salva Kiir Mayardit kumfuta kazi makamu wake Riek Machar pamoja na mawaziri wake wote wa baraza la mawaziri. Hii ni baada ya Rais Kiir kumshutumu naibu wake wa zamani Riek Machar na wengine 10 kwa kujaribu kufanya mapinduzi. Disemba ya mwaka huo, vita vilivyochukua mkondo wa kikabila kati ya watu wa Nuer na Dinka vilizuka nchini humo. Mamlaka ya IGAD ilifanya jitihada mbalimbali za upatanishi na hatimaye makubaliano ya amani kati ya pande mbili hizo zikafikiwa. Lakini licha ya makubaliano hayo, vita viliendelea. Mwaka 2018 mkataba mwingine wa amani ukatiwa saini na wadau wa mzozo huo, na nia kuu ilikuwa kusitisha vita na kuongoza nchi katika uchaguzi mkuu. Sudan Kusini imedhamiria kufanya uchaguzi huu huku ikitumaini kwamba hatua hiyo inaweza kufungua ukurasa mpya wa kisiasa nchini humo.